Ni matulivu ya zamani yote ubatili.
Kuwa na Yesu ni furaha.
Ya kale yote ni chukizo kwangu, kuna nuru ndani ya Yesu.
Mimi msafiri nishike,
Kwako kuna amani tele. Sasa nimekombolewa na shukuru, unilinde e Bwana Yesu, ninapochunguza walimwengu, bila wewe mimi ni bure. Takasa moyo wangu Bwana, nisikumbuke ya zamani, hakuna wa kulinganishwa na upendo wako e Bwana.
Tangu nilipomjua Mwokozi, mambo yote ni matulivu, ya zamani yote ubatili. Kuwa na Yesu ni furaha, ya kale yote ni chukizo kwangu. Kuna nuru ndani ya Yesu, mimi msafiri nishike, kwako kuna amani tele. Tangu nilipomjua Mwokozi, mambo yote ni matulivu, ya zamani yote ubatili. Kuwa na Yesu ni furaha, ya kale yote ni chukizo kwangu. Kuna nuru ndani ya Yesu, mimi msafiri nishike, kwako kuna amani tele. Tangu nilipomjua Mwokozi, mambo yote ni matulivu, ya zamani yote ubatili. Kuwa na Yesu ni furaha, ya kale yote ni chukizo kwangu. Kuna nuru ndani ya Yesu, mimi msafiri nishike, kwako kuna amani tele.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwakaribishe nyumbani mwa Bwana Mungu wetu kumwabudu na kumsifu Mungu wetu aliye hai. Leo ikiwa ni siku ya Bwana ya kwanza kabla ya Pentekoste. Na tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ukae na sote tunapoenda kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Tutafungua kitabu kile cha Yohana Mtakatifu mlango ule wa 16 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 13. Tutafungua mlango Yohana Mtakatifu mlango wa 16 mstari wa kwanza mpaka ule wa 13. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Maneno hayo nimewaambia, msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi, naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awajuae ya kuwa anatolea Mungu ibada. Kwa hayo watawatenda, kwa sababu hawamjui Baba wala mimi. Lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja myakumbuke ya kuwa mimi niliwaambia. Sikuwaambia Tangu mwanzo, kwa sababu nilikuwepo pamoja nanyi. Lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi, ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu. Bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hamwamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamuwezi kuyastahili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, na kwa maana atanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Amen. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba, Baba mbinguni, tuna kila sababu ya kusema asante kwa kuwa Mungu wewe ni mwema. Asante Bwana, ulikuwa pamoja nasi usiku mzima. Tena Bwana umeweza kutupa kibali asubuhi ya leo na siku njema machoni pako, kuweza kuingia katika nyumba yako Bwana. Tunahitaji kula na kunywa chakula kitokacho kwako Baba, katika jina la Yesu. Kaseme na mama yule, kaseme na baba yule, kaseme na kijana yule. Hakika wewe Mungu ni mwema, ni mwaminifu. Onekana kwa siku njema machoni pako. Nenda kaseme na watoto wako. Tazama wengine wameingia na majeraha mbalimbali. Tazama wengine Bwana unawajua juu ya mioyo yao. Wamekata tamaa na maisha. Wengine mioyo yao imeumia. Wengine Baba nenda kaseme nao. Hakika wewe ni mwema, ni mwaminifu. Na achilia damu ya Yesu ukaonekane kwa kila mmoja kwa siku njema machoni pako. Baba, kwa Utatu Mtakatifu nikiomba na kushukuru. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ni siku njema tena ameweza kutupa kibali kufika na kuingia katika nyumba yake. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu anatupenda, Mungu wetu anatujali. Wengi walitamani kuiona siku ya leo, lakini hawaweza tena kuiona. Wengine walitamani kukanyaga hata ardhi siku ya leo, lakini wengine hawakuweza. Wengine walitamani hata kuona jua linachomoza, lakini hawakuweza tena. Wengine wako pale mahospitali wanashindwa hata kuongea, hata kudai chochote. Lakini wewe na mimi ni Bwana, ni kwa neema yake ameweza kutuingiza tena katika nyumba ya Bwana ili kwa ajili ya kumsifu yeye na kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana kanisa. Katika ujumbe tuliosoma uliotoka katika Yohana Mtakatifu mlango ule wa 16 mstari ule wa kwanza mpaka 13, tunaona kwanza tumepewa kichwa kinachosema sikia kuomba kwetu. Tunasisitizwa juu ya kuomba kwetu katika maisha yetu. Ni wengi tulitamani na tuliomba sana juu ya maisha yetu. Tuliomba haijalishi tukiwa katika kipindi gani kwenye magumu, lakini tuliendelea kumuomba Mungu. Lakini Mungu hajatuacha. Mungu aliendelea kutujali na Mungu aliendelea kutupigania katika kuomba kwetu tulikoomba. Lakini hatukuendelea kukata tamaa, tuliendelea kusimama kwa ajili ya kumuomba Mungu ili aweze tusaidia. Na pia tumepewa vichwa viwili katika kipindi hiki, nisikia kuomba kwetu na Kumngojea ahadi ya Baba. Tukiangalia jinsi gani ya kungojea ahadi ya Baba, tukiangalia wale wanafunzi wa Yesu, Baba aliwaahidi kwamba atawaletea, atawashushia Roho Mtakatifu ili waweze kusimama na kuitangaza Injili. Lakini kwa woga wao hawajaweza kusimama kwa ajili ya kuitangaza Injili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitaenda moja kwa moja, tunaona hii habari ya Yesu kipindi anaeleza, akiongea na wanafunzi wake, akiwaeleza wanafunzi wake kwamba aliwaambia pia ataendelea kuwaeleza na kuwaambia kwamba atawatenga na masinagogi. Lakini Yesu habari kipindi anaeleza na wanafunzi wake pia alitupa mambo matatu. Alitaja pale ni mambo matatu ambaye ni dhambi, alitaja ni dhambi, haki na hukumu. Lakini tukiangalia katika ujumbe huu wa siku ya leo ambaye Yesu anaendelea kusisitiza habari ya dhambi. Dhambi, tuangalie dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi katika maisha yetu tunayotenda. Lakini tuangalie kwamba dhambi hii inatupata kwa kipindi gani? Dhambi hii inatupata kwa wakati gani? Lakini tumekuwa na mioyo migumu sana kujua hii habari ya dhambi kwamba hii dhambi inatakiwa tuache. Lakini bado tumeendelea kung'ang'ania dhambi, tumeishika kila muda na kila saa. Lakini kushika hii dhambi tulioendelea kuishika kwamba inatutenga na Mungu, hatutaweza kumuona Bwana. Kila lolote tutaloliomba katika maisha yetu hatutaweza kufanikiwa, kwa sababu ndani yetu kuna dhambi, ambaye ni uasi, haiwezi kututoka. Muda wote tumekaa kwa ajili ya dhambi. Na tukiona kwamba kila atendaye dhambi ni mtumwa wa shetani, kwa nini tusiache hii dhambi tusio watumwa wa shetani? Hata tukiangalia Yesu Kristo alikufa pale msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe. Inatakiwa tukae tujitambue. Kama Yesu alikufa msalabani kwa wewe na mimi, inatakiwa tukae tujitambue juu ya hii dhambi, kuacha naye. Mateso yote alizihakiwa, kila kitu alifanyiwa kutokana na dhambi yetu sisi tulioitenda wanadamu. Wanafunzi wa leo ni mimi na wewe, ambaye Yesu anazungumza na sisi kwa wakati huu. Lakini ukiwa na dhambi pia huwezi kufanikiwa, na ukiwa na dhambi huwezi kupata haki katika maisha yako. Na pia tunaangalia juu ya haki. Haki ni kwa sababu kwamba wanadamu, haijalishi ni uko kipindi gani, haijalishi uko na wakati gani, inatakiwa utende haki. Usiangalie ni kabila, usiangalie ni dini, usiangalie kwamba huyu mtu ni wa aina gani. Inatakiwa utende haki kwa sawa. Na pia tukiangalia hata makazini kwetu, tusimame katika haki. Mfanyie mtu kazi, mfanyie kitu mtu kwa haki. Simama katika haki yako. Haijalishi kazini, haijalishi kwenye familia yako, haijalishi kwa ndugu zako, haijalishi kwa jamaa zako. Haki, simama katika haki yako. Mtendee mtu haki ili uweze kuona ufalme wa Mungu. Ili uweze kuona ufalme wa Mungu. Bila haki ni bure, utakuwa pia umetenda dhambi. Lakini haki ndiyo wewe inakufanya ukaonekana kwa Bwana. Isikufanye kwamba haki ukaingia dhambini. Hata tukisoma katika kile kitabu cha Warumi, Warumi 3:24. Warumi 3:24. Warumi 3:24. Kama kuna mtu amepata karibu, namkaribisha kusoma. Warumi 3:24. Warumi 3:24. Kwa yoyote aliyopata, karibu. Warumi.
Kwa njia ya ukombozi. Narudia Warumi 3:24 unasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake Kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Amen.
Amin. Ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wako, usiuone hata hataki kusikia. Kwa hiyo hukumu inaweza ikakutenda wewe ukatenda dhambi. Hukumu inasimama unapoweza wewe kutenda dhambi, kumhukumu mtu pasipokuwa sababu. Kwa hiyo hiyo ni dhambi unayoitengeneza ndani ya maisha yako, haijalishi ukiwa wakati gani au ukiwa kazini. Hiyo ni dhambi ambayo inakusumbua. Lakini tukiangalia wanafunzi wa leo, wanafunzi wa Yesu ni mimi na wewe. Tukae tukitafakari, haijalishi tukiwa mazingira ya wapi, haijalishi tukiwa makazini, tuangalie juu ya kutenda haki, tuikimbie dhambi, na pia tukwepe juu ya hukumu, kumhukumu mtu. Haya maneno Yesu anazungumza na sisi leo, watu wa Kijichi, tutambue tunayoyatenda si vyema. Tusimame katika kweli ya Mungu ili tuendelee kumlilia Mungu, tuendelee kuomba Mungu ili tuweze kuulisi ufalme wa mbinguni. Wakati tofauti Bwana aseme na wewe kwa wakati tofauti, haijalishi ni wakati gani. Endelea kumwomba Mungu, endelea kumlilia Mungu kama ulivyokuwa unamlilia juu ya shida hii ya corona iliyotokea. Lakini hakika Mungu anaenda kufungua njia. Na pia na wewe nenda kamlilie Mungu asubuhi ya leo. Nenda kaseme na Mungu kwamba Mungu akaonekane katika familia yako, Mungu akaonekane katika nyumba yako, Mungu akaonekana hata kule kazini. Haijalishi, Mungu akaonekana hata kwa mifugo, hata kwa biashara yako, hata kwa kazi zako, Mungu akaonekane. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu ni mwaminifu. Ukimuomba kwa upasavyo, Mungu anaenda kutenda sasa na mapenzi yake. Mungu hatakuacha kamwe. Usiogope unapopita katika majaribu, usiogope unapopita katika magumu, jipe moyo, utashinda. Kama Yesu aliteseka msalabani kwa ajili yako, lakini hakika kuna sababu kwa nini aliteseka msalabani. Alitaka akukomboe wewe, na pia wewe kwa maisha haya tunayoishi, siamini kwamba ungeambiwa kwamba wewe ujitoe kwa ajili ya mwingine, sijui kama ungeweza. Lakini Yesu alikuwa ni mtu wa tofauti. Kwa nini tusisimame katika kweli ya Mungu? Kwa nini tusimlilie Mungu muda wote na saa yote? Mungu akafungua njia ya maisha yetu. Mungu akafungua njia ya familia zetu. Mungu akafungua njia kwenye biashara zetu. Mungu akafungua njia kwa watoto wetu. Mungu akafungua njia hata kwa majirani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakutane na wewe asubuhi ya leo. Maneno haya Yesu aliongea na wanafunzi wake kwamba wewe asubuhi ya leo ujumbe umekuja kwa ajili yako, kwamba Yesu anasema na sisi watu wa Kijichi siku ya leo. Ni wanafunzi wa Yesu, ni mimi na wewe. Tukae tutafakari, tuangalie njia zetu, tuangalie tu palipobomoka tukajenge, tuangalie palipokuwa na ufa tukatengeneze. Bwana anaaja na sisi, Bwana anaaja na sisi katika maisha yetu. Bwana anahitaji atengeneze juu ya maisha yetu, juu ya familia zetu. Kila jambo analolitenda Bwana anahitaji atengeneze. Usijisahau mpendwa, hujachelewa, wakati ni huu sasa wa kumwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Naomba tusimame twende tukafanye maombi. Hata tukisikiza vyombo vya habari ambavyo vinatuelezea vinatupa matumaini. Wengi tulikata tamaa, tulikuwa hatuji makanisani, lakini tulikuwa tunaenda kazini, lakini kwa mashaka, tulikuwa tunapanda daladala kwa mashaka, tuna vyombo tunatumia, lakini tulikuwa na mashaka. Lakini Bwana ameenda kufanya njia pasipokuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakika tunaenda kumshukuru Mungu. Kila mmoja aliyofika mahali hapa siku ya leo, nenda kaseme neno juu ya kumshukuru Mungu. Habari hii ya corona, mimi ninaamini kabisa corona imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeshinda, tumefanya maombi sana, lakini Bwana ameendelea kutujibu. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kazi ya kumshukuru Mungu sasa. Kila muda na kila saa ni kuendelea kumshukuru Mungu juu ya watoto wetu, juu ya waume wetu, juu ya familia zetu, juu ya kazi zetu. Tuingie mbele za Mungu moja moja. Tunaomba wimbo wa kuabudu. Kila mmoja mmoja akaseme na Bwana.
Nazareti ulio hai. Hakika Mungu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Tuna kila sababu ya kukushukuru, kukurudishia sifa na utukufu Bwana. Tazama kipindi